Ndo wanatoka, unavyoona wachezaji wakiwa wanatoka sasa kwa ajili ya kukabiliana na mchezo wa NBC Premier League kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC. Prince Dube, lakini pia namuona Idris Mbombo, wachezaji hao wakiwa wamewasili salama mkoani Mbeya kwa ajili ya mchezo ambao utachezwa siku ya kesho katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Na hapa ndipo ambapo kikosi hicho kimewasili kama unavyoweza kuona katika kamera zako. Mimi ni Maxim Kimoja ambaye nakupa update mbalimbali kuhabarisha kuhusiana na hicho kama unavyoona katika kamera yako hapo. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa mkoani Mbeya kuhakikisha kwamba tunakupa matukio yote kuhusiana na kikosi cha Azam FC, lakini pia na mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ama ligi kuu ya Tanzania Bara kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC. Nikukumbushe tu kama utakuwa umesahau mchezo wa mwisho ambao waliweza kukutana ni ambao Azam akiwa ugenini, Azam FC aliweza kushinda magoli 4-0 katika uwanja wa Sumbawanga kule mkoani Sumbawanga, wakati ule wakati Azam, wakati Tanzania Prisons akitumia uwanja ule kule. FC ambao wamekuja kuwapokea hapa katika uwanja wa ndege wa Songwe uliopo mkoani Mbeya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaipa support timu yao kuweza kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huo. Kumbuka Azam FC wana pointi 10, wana pointi 8 kumradhi, katika nafasi ya 4 Huku vinara Young Africans wakiwa juu pale, lakini Tanzania Prisons wao Idi Suleiman Nado akiwa naye huyo, lakini Tepsi Evans mmoja wa wachezaji ambao walifunga katika yale magoli manne katika mchezo wa awali ambao ulichezwa, mchezo wa mwisho ambao ulichezwa ugenini, Azam FC akishinda goli 4-0 katika mchezo huo. Kama na Azam FC baada ya kutoka airport kwa safari ndefu sasa, na basi lao hilo bwana, baada ya kushuka na ndege hatimaye sasa kinawasili hotelini kwa ajili sasa ya kwenda kujiweka sawa kabla ya kufanya maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo ambao utachezwa kesho katika dimba la Sokoine mkoani Mbeya. Zaka za kazi huyo, afisa habari msemaji wa Azam FC, na akiwa ni miongoni mwa watu ambao wameandamana na kikosi hicho Kidani Amo, mmoja wa wachezaji, mmoja wa mabeki ambao kazi yao inajulikana wanapokuwa katika pichi, lakini aliweza pia kuwapa goli Azam FC katika mchezo wa ligi kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans. Lakini pia wachezaji hao wakiendelea kushuka, kikosi kizima endelea kushuka hapo. Naam, Kipre Junior, mmoja wa nyota ambaye anatajwa sana, ni mmoja wa nyota ambao wako vizuri kweli kweli katika pichi. Nadhani wengi kwa sasa wanatamani kuendelea kumfuatilia kuona jinsi ambavyo anaendelea kuonyesha uwezo wake katika pichi. Mimi naitwa Maxim Kimonje, endelea kuangalia hapo ulipo, kikubwa sasa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Endelea kuona wachezaji wakiendelea kushuka kina matukio mbalimbali kutoka mkoani Mbeya katika mchezo wa NBC kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba. Lakini tunamuona Prince Dube, mfalme huyo. James Evans, mmoja wa wachezaji ambao walifunga katika mchezo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prisons, naye ni miongoni mwa nyota ambao walifunga katika